Naitwa Irene Madeje Mlola, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Ni taasisi chini ya Wizara ya Kilimo ambayo ina jukumu kubwa ya kuhakikisha mazao haya ya nafaka na mengineyo mchanganyiko tukiweka kwenye makundi mbalimbali yakiwemo mazao ya horticulture, yakiwemo mazao ya mikunde, mazao ya mbegu za mafuta na mazao ya mizizi pamoja na mazao ya mikundekunde. Yanaangaliwa kimkakati na kama nchi tunaweza kuhakikisha kwamba yanazalishwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini biashara yake inakuwa inasimama na inampa faida wote wale ambao wako kwenye mnyororo wa thamani. Leo hii tulikuwa na nafasi nzuri, adhimu na kubwa kabisa ya kihistoria katika huu mkutano wetu ambao umeongozwa na waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Judith Kapinga, akishirikiana na Jamhuri ya China ambayo imewakilishwa leo na balozi wa China nchini Tanzania. Hapa tumekuja katika kuonyesha hii fursa kubwa ambayo wenzetu wa Jamhuri ya watu wa China wameitoa kwenye nchi 53 ndani ya Afrika, Tanzania ikiwemo. Na hiyo fursa ni kwamba sasa bidhaa zote ambazo zinazalishwa kwenye nchi hizi 53 za Afrika ikiwemo Tanzania zimepata fursa ya kuweza kuingizwa nchini China na ushuru ambao ni bure kabisa. Hii ni fursa kubwa sana. Sasa kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, lakini kwa niaba ya mazao ambayo ninasimamia, ambayo ni kuanzia nafaka na nimesema mazao mengine, kwa kweli nawahimiza wakulima wote wa Tanzania na wafanyabiashara wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, ni wakati wa kujipanga. Hii fursa maana yake ni chanya sana kwa wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani, lakini inabidi tujipange. Na kujipanga huko tunafanyaje? Wewe kama mkulima unasikia hii fursa inamaanisha nini? Utalifikiaje soko la China? Huwezi kulifikia ukiwa mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwanza sisi kama wakulima tunajiunga kwenye vikundi mbalimbali, kama ni vikundi vya ushirika, lakini kama ni vile vile ni vikundi vingine ambavyo viko vya kijamii ambavyo vimerasimishwa, na vile vile kufuatilia miongozo mbalimbali ambayo serikali inatoa. Na hapa ninasimama kwa niaba ya taasisi ambayo ninaisimamia ambayo ni COPRA, tunatoa miongozo ya kibiashara ambayo inakuleta wewe karibu na soko. Kwa hiyo tumia kwa kuweza kuunganishwa kwenye vikundi mbalimbali ikiwemo ushirika, lakini vile vile fuatilia ile miongozo ambayo inakukaribisha wewe na soko. Kama wewe ni mkulima wa ufuta, basi kwa kupitia ushirika kusanya na uende kwenye soko ambalo tumelikaribisha limekufikia huko huko uliko kidijitali, ambapo sasa wanunuzi mbalimbali ambao sasa wao wana uwezo wa kuweza kufuatilia hizi fursa na kuweza kujua taratibu mbalimbali ambazo zinahitajika kufanyika, wanakuwa wanakuja kununua. Lakini hauwezi ukapata hii fursa kama usipofuatilia hii miongozo, kama usipojiunga na wenzako ili mkaweza kwenda kwa pamoja kwenye hili soko. Lakini vile vile kwa wafanya biashara, leo tumeongea, imekuwa ni mazungumzo mazuri ambapo tumeona kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo wafanya biashara wetu wa Tanzania ambao wana nafasi kubwa sasa ya kuhakikisha kwamba Tanzania inajipambanua vizuri kwenye hizi fursa, wanaweza kukidhi vigezo mbalimbali ambavyo tumeviweka sisi kama serikali, lakini kwa kushirikiana na private sector. Leo tumesema lazima tuanzishe mkakati, sio mkakati, tunaanzisha timu ya utatuzi. Tutakuwa na timu ambayo itashirikisha taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ikiongozwa na TanTrade, lakini sisi chini ya Wizara ya Kilimo, sisi wenyewe COPRA, lakini na taasisi yetu ya Tanzania Plant Health Authority na wengine wote ambao wataonekana ni muhimu kuwepo, tukihakikisha kwamba na wafanyabiashara wapo. Tutakuwa na timu ya utatuzi. Tunaangalia wale wote ambao wamekuwa wamekosa vigezo, wamekosa usaili wa GAC ambayo ndio kama vile ufunguo mkubwa sana wa kuweza kuingia kwenye biashara ya China. Tunawaweka Na tunahakikisha kwamba tunaenda kutatua moja baada ya nyingine, tukiwa na uwazi mkubwa, tukiwa na ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kweli hii biashara haitupiti tu kwa macho na kwa kuisikiliza, lakini inahakikisha kweli tunaenda kuhesabu jinsi ambavyo Tanzania inaenda kufaidika. Asanteni sana.